Habari tena za muda kwa wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Siku zote tunaendelea kusema asante kwa wewe ambaye hujachoka kutufuatilia kila kukicha, lakini pia asante kwa wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Nikwambie tu kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, baada ya kile ambacho kiliweza kutokea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi pale jijini Dar es Salaam, tukimshuhudia bingwa mtetezi wa hapa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans akifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0 na kukamilisha idadi ya magoli 10-0 ambayo amewapeleka katika hatua inayofuata katika zile hatua za awali kabisa za michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na pengine labda hujui mpaka sasa hivi au pengine unafahamu, niendelee kukukumbusha, nitumie tu nafasi kukukumbusha tu ya kuwa katika mchezo ambao unafuata, nikiwa na maana raundi ya pili, Young Africans watakutana na CBE kutokea kule nchini Ethiopia, na baada ya hapo mshindi kati yao ndio ambaye atakwenda katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Pengine basi utakuwa hauwajui vizuri hawa CBE kama ambavyo afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe hivi juzi alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari akasema kuwa hata hawafahamu hao CBE. Basi pengine na wewe ni mmoja wapo wa wale ambao haifahamu vizuri klabu ya CBE. Ngoja basi nikujuze, nikupe na profile fupi kuhusiana na klabu hii kutokea kule nchini Ethiopia. Ni klabu bwana, kuanzishwa kwao ilianzishwa mwaka 1982 ikiitwa Banks Sports Club, na mwaka 2010 ikabadilishwa jina na kuitwa Commercial Bank of Ethiopia Sports Association, kwa kifupi ikijulikana kama CBESA, ndio wanalotumia mpaka hivi sasa. Pia wana jina lao la utani linalojulikana kama Ethiopian Bank. Klabu hii inashiriki ligi kuu ya hapo nchini Ethiopia na ndio mabingwa wa ligi hiyo kwa msimu ulioweza kumalizika, ikiwa na maana 2023 2024. Inapatikana kwenye jiji la Addis Ababa huko nchini Ethiopia, na pia inatumia uwanja wa Addis Ababa Stadium kwenye michezo yao yote ya nyumbani. Kwenye michuano ya ndani, nikiwa namaanisha hapo nchini Ethiopia, klabu hii mafanikio yao makubwa ni ubingwa wa ligi hiyo waliopata msimu ulioweza kupita, lakini pia hata mwaka 2014 walishinda ubingwa wa Addis Ababa City Cup. Sasa ushiriki wao katika michuano ya kimataifa ni kuwa klabu hii haijawahi kushiriki michuano ya klabu bingwa katika historia yao. Msimu huu ni wa kwanza kwao, hilo liweke kichwani. Na kuhusu kombe la shirikisho barani Afrika, wameshiriki mara mbili, hawajawahi kufika hatua ya makundi. 2005 waliishia raundi ya kwanza na 2010 pia waliishia raundi ya kwanza. So next game ni CBE dhidi ya Young Africans. Young Africans ambao msimu uliweza kumalizika walifika katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Bana, hiyo ndio profile fupi kuhusiana na wapinzani hao ambao wanaenda kukutana na Young Africans CBE kutokea kule nchini Ethiopia. Je, kwa ambavyo nimeweza kukuelezea unaona ni wadhaifu au wanaweza kuipa Young Africans changamoto kubwa? Tusubiri tuone. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.